Hadithi inaanza kwenye pati yenye furaha iliyoandaliwa na familia ya Lister, lakini kukosekana kwa Nick kunajionyesha wazi. Wazazi wake Rafaela na Will wamekuwa wakimtuma kwenye safari ndefu za kikazi ili kutengeneza umbali kati yake na Noah. Wakati huo huo, Noah anahangaika kukabiliana na kifo cha baba yake kilichotokea mwaka mmoja uliopita, jambo ambalo linaendelea kumuumiza moyoni. Ghafla Nick anarudi mapema kumshangaza Noah. Ujio wake wa ghafla unawapoteza wazazi wake mwelekeo, lakini unaleta muungano wa hisia kali kati yao. Kama ishara ya mapenzi yake, Nick anampa Noah mkufu na kumwomba autunze kama moyo wake. Wanandoa hao wanatumia kila nafasi walio nayo kuwa pamoja, upendo wao ukiangaza licha ya hali walio nayo. Mazungumzo yenye kugusa moyo kati ya Leon yanaonyesha changamoto za kukua, maisha ya university, kazi na njia tofauti zinazoweza kutishia hata uhusiano imara zaidi. Mahafali yanawaletea mabadiliko makubwa. Leon anamtembelea kaka yake Luka gerezani ambapo wanakabiliwa na hatari ya kufungwa kwa warsha yao walioianzisha kwa pamoja. Mama yao anategemea kipato chake, lakini Leon analazimika kupanga kuifunga. Luka hata hivyo anasisitiza kupigania kuokoa riziki yao. Familia ya Noah inamshangaza kwa kumzawadia gari la rangi ya zambarau. Akiwa na furaha anaamua kwenda kulijaribu akiendesha pamoja na Nick. Wakiwa kwenye matembezi hayo, Nick anamwonyesha Noah nyumba ya kifahari aliyopewa na babu yake na kumpendekeza waishi pamoja, akisisitiza kuwa ipo karibu na university yao. Noah anasita akihisi hajawa tayari kwa uamuzi mkubwa kama huo na anamwambia angependa kuishi kwenye bweni. Jambo hilo linawatia mvutano kati yao. Baadaye Rafaela anampeleka Noah kwenye bweni lake la chuo ambapo anakutana na mwanafunzi mwenzake mpya Briar. Briar anamweleza kuwa alipumzika masomo kwa miaka miwili, ndiyo maana hawajawahi kukutana hapo awali. Wakati huo huo, Nick anakutana na Sofia, mwanamke mwenye haiba aliajiriwa kumsaidia katika kazi zake za kisheria. Hata hivyo, inadhihirika kuwa kuajiriwa kwake kulipangwa na Will na Rafaela. Sofia ambaye ni binti wa waziri mwenye nguvu ni sehemu ya mpango wa kuwatengea Nick na Noah. Hali inazidi kuwa ngumu wakati Rafaela anamkabili Noah akimshutumu kwa kuharibu heshima ya familia. Anasema watu tayari wanaamini kuwa Noah alimfuata Will kwa tamaa ya utajiri na kuendelea na relationship na Nick kutazidisha uvumi huo. Licha ya maneno makali ya Rafaela, Noah anamtetea Nick akisisitiza kuwa upendo wao ni wa kweli, lakini Rafaela anamwambia kwa maneno makali kuwa uhusiano wao hauwezi kuendelea chini ya paa lake. Noah anaumia, lakini anaamua kwa moyo mgumu kuhamia mapema katika nyumba yake ya chuo. Anapofika anashangaa kumkuta Briar akiandaa pati akidhani kuwa Noah hatakuja mapema. Baada ya hali ya awali ya aibu, wote wanapata urafiki wa haraka na Briar anamfungulia ukurasa wa maisha yake wa huzuni. Briar anamweleza Noah kuhusu kipindi kigumu alichowahi kupitia ambapo aliwahi kujaribu kujiua, lakini anamhakikishia kuwa siku hizo zimepita. Wakati wakiwa kwenye mazungumzo hayo, Michael, mwanafunzi wa saikolojia na jirani yao anayefanya mafunzo chuoni, anaingia kuchukua koti lake na kuongeza hali ya urafiki mpya. Wakati huo huo, kaka yake Leon anaachiliwa kutoka gerezani, lakini matatizo yao yanazidi baada ya kurudi kwa Ronnie anayevuta kisasi. Upande mwingine, Nick anatumia muda na dada yake mdogo Maggie. Furaha yao inaingiliwa ghafla na kuonekana kwa mama yao mzazi ambaye aliwahi kumtelekeza Nick miaka mingi iliyopita. Nick bado ana maumivu moyoni na anakataa kumsikiliza. Baadaye Noah anamfariji Nick kwa maneno matamu akishiriki hisia za upendo. Siku inayofuata Noah anagundua alama ya busu shingoni na kumcheka Nick kwa utani, naye anacheka. Noah kwa utani anachukua peni ya kudumu na kuandika michoro mwilini mwa Nick akiacha maneno makubwa yakisomeka "Aiwa maini" kwenye mkono wake wa kulia. Baadaye Noah anamleta Nick kwenye chumba chake, lakini anashangaa kugundua kuwa Nick anamfahamu Briar. Wote wanajifanya hawajuani, jambo linalomchanganya Noah. Nick anaondoka, lakini muda si mrefu Leon anamuita kwa hofu kubwa akisema amejikuta kwenye dili la madawa akihusishwa na kaka yake na analazimika kupeleka mzigo kwenye baa ya watu wa giza. Japokuwa ana wasiwasi, Nick anakubali kumfuata. Akiwa amesimama nje anaona Leon akiingia peke yake. Nick hawezi kumwacha, hivyo anaamua kumfuata ndani. Wakati huo Noah naye anapokea ujumbe kutoka kwa Leon akimuita kwa msaada na anaamua kwenda kwenye baa hiyo. Pia ndani hali inakuwa tete wanapokutana na kaka yake Ronnie ambaye anawaonya kuwa Ronnie ana mpango wa kulipiza kisasi kwa yaliyopita. Tishio linakuwa kubwa likiashiria mapambano yajayo. Noah anaonyesha ujasiri wa kipekee wakati kaka yake Ronnie anapomkaribia kwa hasira, anamwambia kwa ujasiri kuwa haogopi na yuko tayari kukabiliana na chochote kitakachokuja. Lakini mambo yanakuwa magumu zaidi wakati kaka huyo anakataa kulipa fedha za dawa ambazo Leon amezileta ili kutengeneza mchanganyiko.
Noah anaanzisha ugomvi unaoleta vurugu kubwa. Katika ghasia hizo, kaka wa Ronnie anajaribu kumdunga kisu Nick, lakini Noah anaingilia na kumwokoa. Wanajaribu kutoroka, lakini polisi wanafika haraka na kuwakamata wote. Baadaye Nick anamwita Sofia kwa msaada na anafika kuwaokoa. Nick anamwomba Sofia afiche tukio hilo dhidi ya baba yake mwenye ushawishi mkubwa. Njiani Noah anamwomba Nick ampeleke kupitisha muda kidogo wa faraja na kumpeleka kwenye kituo cha wanyama. Wanamchukua paka mdogo wanayemuita Ian na kumpeleka kwenye nyumba ya chuo ambapo Briar anawasubiri, lakini Briar kwa bahati mbaya anakatiza wakati Noah na Nick wakiwa kwenye hali ya kimahaba na kufanya mazingira yawe ya aibu. Siku inayofuata Briar anamshangaza Noah kwa ushauri wa kumjaribu Michael, yule mwanafunzi wa saikolojia waliyekutana naye awali. Wakati huo Leon ana mazungumzo mazito na Jenna anayemwomba aache kuhatarisha maisha yake kwa kutafuta pesa kwa njia hatarishi. Siku ya Noah inachukua mwelekeo usiotarajiwa anapofika nyumbani na kumkuta Briar akizungumza na Annabelle, mama mzazi wa Nick aliyekuwa amempoteza kwa miaka mingi. Annabelle anamwambia Noah kuwa hii ni nafasi yake ya mwisho kumrudia Nick na kumpa namba yake ya simu akimwomba amtafute atakapokuwa tayari. Kabla hajaondoka, Annabelle anamuuliza kwa mafumbo kama Noah anajua ni kwa muda gani mama yake na Will wamefahamiana. Baadaye Noah anamtembelea Nick nyumbani, lakini anakutana na mandhari ya ajabu ambapo Nick anakula chakula cha jioni na Sofia pamoja na wazazi wake wenye ushawishi. Rafaela anaona fursa ya kumwalika Noah kwenye meza yao ili kumvuruga. Wakati wa chakula inadhihirika wazi kuwa Rafaela anamsukuma Nick kuwa karibu na Sofia. Noah anaumia na kuchanganyikiwa. Kwa hasira anamwambia kila mtu kuwa Nick alimwomba waishi pamoja. Anaondoka kwa hasira huku Nick akimfuata hadi makaburini, mahali penye kumbukumbu maalum kwa Noah, kwani ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha baba yake. Wakiwa pale, Noah anamkabili Nick akitaka kujua kama anahisia kwa Sofia. Nick anakataa kwa nguvu, lakini Noah anasema hawezi tena kumwamini. Noah anamshutumu Nick kwa kutotaka kwa kweli waishi pamoja na anamuuliza kuhusu mustakabali wao. Hatimaye Noah anamwambia Nick kuwa atasubiri kuona mambo yatakavyokuwa, akiacha uhusiano wao katika hali ya sintofahamu. Hadithi inapoendelea, Noah anafanya uamuzi wa kishujaa kwa kumwalika Annabelle kwenye nyumba ya Lear. Wakati wa mazungumzo yao, Annabelle anafichua siri nzito. Anasema aliwahi kupigania haki ya kumlea Nick lakini alilazimishwa kumwachia kutokana na vitisho na hongo. Pia anafichua kuwa ingawa babu Lear hana hisia naye, bado anampenda sana Nick kwa sababu ndiye mrithi wa familia. Noah anapata ugumu kuelewa yote haya wakati Annabelle kwa siri anachukua mswaki wa Will na kuuweka kwenye mfuko wa plastiki. Anamkabidhi Noah barua ya kumpa Nick ikibeba ukweli wote wa historia yao. Wakati huo huo, Will anamwambia Nick kuwa Annabelle ameachana na mume wake na huenda akawa hana makazi. Baadaye Noah anajaribu kupeleka barua ya Annabelle kwenye ofisi ya Nick lakini Sofia anaikamata. Ingawa Sofia anaificha barua hiyo, Nick anagundua kuwa imetoka kwa mama yake na anaikata vipande akisema hana haja ya kuisoma. Jioni hiyo Nick na Noah wanaenda kula chakula cha jioni nje ambapo Nick anamshangaza Noah kwa kumwonyesha kuwa amebadilisha maandishi aliyowahi kumwandikia kwa peni ya kudumu iliyoamaini kuwa tattoo ya kudumu. Noah hafurahii sana, lakini Nick anamwambia kuwa hajutii chochote. Muda wao wa kimapenzi unakatizwa ghafla wakati Nick anamwambia kuwa lazima asafiri kwenda London na Sofia kwa kazi ya kisheria. Noah anajibu kwa maneno ya kishairi akitafakari jinsi ukweli unavyoweza kufanya mahusiano kuwa magumu na jinsi utu uzima unavyomaanisha kujua nini kinapaswa kufanywa, sio tu unachotaka kufanya. Wakati Nick akiwa London, Rafaela anamtembelea Noah kwenye nyumba ya Nick. Licha ya jitihada za Rafaela kumzuia Noah kuhamia pale, Noah anakataa na anasimama imara. Anamkabili Rafaela kuhusu njama zake za kutaka kuwatenganisha, akimwambia kuwa sasa baada ya kujua ukweli ana uhuru wa kumpenda Nick bila masharti. Pia anamhoji Rafaela kuhusu alikokuwa siku ambayo baba yake alijaribu kumdhuru. Wakati huo huo, Nick ana mazungumzo mazito na babu yake akiwa kwenye baa akimhoji kuhusu Briar, yule msichana mwenye wazimu aliyewahi kumtesa. Babu anamjibu kwa mafumbo akimhakikishia kuwa suala hilo limeshughulikiwa na hatakuwa tena tatizo. Huko London, Nick na Sofia wanafanya kazi kwa ukaribu katika kesi yao na hata kushiriki wakati wa kusherehekea mafanikio yao. Bila wao kujua, muda wao huo unarekodiwa kwa siri na mtu anayewafuatilia. Wanaporudi nyumbani, Nick anakuta nyumba yake tupu na anakwenda chuo kutafuta Noah. Huko anamkuta Noah akizungumza na Michael, hali iliyopangwa na Briar aliyepanga kwa makusudi kuhakikisha Nick hayupo. Mvutano kati ya Nick na Noah unafikia kilele cha maumivu wanapobishana kuhusu matukio ya hivi karibuni. Noah anapendekeza watengane kwa muda akisema ukosefu wao wa kuaminiana unaharibu uhusiano wao. Nick anamwambia kuwa amepata ofa ya kazi ya kudumu London na ana wiki moja kufanya uamuzi, lakini anamwambia kuwa kama Noah atamwambia abaki atafanya hivyo. Noah anajibu kuwa atatoa uamuzi wake kwenye hafla ya kampuni itakayofanyika baada ya wiki moja. Siku zinazosalia zinajaa hisia kali na maamuzi magumu. Sofia anaanza kuwa na hisia kwa Nick wakati Noah anagundua ukweli wa kushangaza kuwa Nick aliwahi kuwa katika uhusiano na Briar. Wakati huo huo, Leon akiwa katika hali ngumu kifedha anamshawishi Nick kushiriki katika mbio haramu ya mwisho siku ya hafla ya gala, akimwahidi kuwa watakamilisha bila wasichana kujua. Leon anamshawishi zaidi kwa kumwambia kuwa Ronnie aliyetoka gerezani hivi karibuni pia atashiriki katika mbio hizo. Siku ya hafla inapowadia, Noah na wenzake wanajiandaa kwa tukio.
Hilo huku Nick na Leon wakitoroka kwa siri kwenda kwenye mbio. Kwenye eneo la mashindano, Ronnie na kaka yake wanasubiri kuwasili kwao, lakini Jenna na Noah wanagundua mpango wao na kuwafuata kwenye uwanja wakikemea upumbavu wao. Katika hali ya vurugu, Briar aliyekuwepo pale anapiga simu polisi na hali inazidi kuwa mbaya. Kwa mshangao, Noah, Nick na Leon wanafanya kazi pamoja kumdhibiti Ronnie na kumkabidhi kwa polisi. Leon anaibuka mshindi wa mbio na kundi lote linarejea haraka kwenye gala kana kwamba hakuna lililotokea. Kwenye hafla ya gala, uhusiano na hisia zinagongana. Jenna anamwacha Leon akisema kuwa anahisi hampendi kwa jinsi alivyo kweli. Wakati huo Briar anamkabili Nick akitaka kujua kwa nini hakumleta kwenye hafla hiyo. Noah anamwambia Nick kuwa tayari anajua kuhusu uhusiano wake wa zamani na Briar, jambo linaloongeza mvutano kati yao. Katikati ya vurugu, Briar anaonekana akiwa na kisu, lakini si cha kutishia bali kufungua mlango kwa Annabelle ambaye anawasili ghafla akiwa na Briar kumkabili Noah na Nick. Annabelle anafichua ukweli wa kushangaza kuwa alitumia brashi ya nywele ya Will kufanya kipimo cha DNA na kuthibitisha kuwa Maggie ni binti yake. Annabelle anaeleza kuwa mume wake mpya daima alikuwa na mashaka na alitaka kuwafukuza, hivyo alilazimika kufanya yote haya kuhakikisha mustakabali wa binti yake. Kisha anakiri kuwa kila kitu kilichoandikwa kwenye barua yake ni kweli. Hakuwahi kumtelekeza Nick bali alilazimishwa kuondoka kwa sababu ya uongo wa baba yake na udanganyifu wa babu yake. Nick anavunjika moyo akigundua maisha yake yote yalijengwa juu ya uongo. Anamlaumu Noah kwa kuharibu familia yake akisema matendo yake hayawezi kusameheka. Licha ya machozi na maombi ya Noah yasiyokoma, Nick anamgeuzia mgongo na kumfuata Sofia akimvunja moyo Noah kabisa na kutangaza mwisho wa uhusiano wao. Rafaela akinuia kuleta maumivu zaidi anamwonyesha Noah picha za zamani za Nick na Sofia zikizidisha maumivu yake. Wakati Noah akihangaika na huzuni, Briar anatumia nafasi hiyo kuiba funguo za nyumba ya Nick. Upande mwingine, Leon anamkabili Nick akimsihi afikirie tena kuhusu uamuzi wake dhidi ya Noah. Leon anakiri kuwa hawezi kuishi bila Jenna, jambo linalomfanya Nick kugundua ukubwa wa kosa lake. Nick anakimbilia kurudi kwenye gala, anakutana na Briar ambaye anamweleza siri ya kuumiza kuwa aliwahi kuwa mjamzito kwa mtoto wake, lakini alimpoteza mtoto huyo kwenye ajali iliyopangwa na familia ya Nick. Chuki ya Briar inachochea hamu yake ya kulipiza kisasi dhidi ya familia hiyo. Nick anamuuliza kuhusu Noah na Briar anamjibu kwa baridi kuwa Noah huenda anaelekea kwenye nyumba na anaweza hata kujidhuru. Mvua kubwa ikinyesha, Nick anakimbia hadi kwenye nyumba lakini anakuta tupu, kwani Briar alikuwa tayari ameiba funguo. Wakati huo Noah akiwa amejawa na huzuni na upweke anamgeukia Michael kutafuta faraja. Akiwa katika maumivu, Noah anazima simu yake kuepuka ujumbe wa Nick, jambo linalosababisha usiku wa maamuzi mabaya na majuto makubwa pamoja na Michael. Akiwa na majuto, Noah anaondoka kwenye nyumba ya Michael huku mvua ikinyesha na anakutana na Nick ambaye amekuwa akimsubiri. Wakiwa wamesimama kwenye mvua wanaangaliana kwa ukimya mzito wakitambua kuwa mapenzi yao yamevunjika milele. Noah anatembea akiondoka akiwa na moyo uliochanika huku Nick akiwa amezama katika hasira na huzuni anaondoka kwa gari yake kwenye dhoruba. Wazazi wa Nick na Noah wanabaki wakiwa wameshikwa na butwaa wakikiri kuwa wao ndio chanzo cha maumivu yote kwa watoto wao. Filamu inamalizika Noah akiwa amekaa kando ya kaburi la baba yake akitafakari machafuko na maumivu yote. Anapokea ujumbe kutoka kwa Nick unaosema, "Noah, nitakuwa mwanga katika giza lako daima." Ujumbe wa huzuni unaofunga sura ya hadithi yao ya mapenzi ukiacha watazamaji wakiwa na hisia za upotevu na huzuni isiyoisha.